Si Ijumaa juzi tu hapa au jana nilikuwa nimesimama katika mimbar kama hivi, tena Ijumaa nyingine na nyingine na nyingine. Wakati unakwenda. Je, ni wakati unakwenda au sisi ndo tunakwenda? Shurahul hadithi wakasema katika hadithi nyingine na kusherehesha maneno haya, anasema maana ya kutaqarubu zaman inawezekana ikawa hissan wa maanan, yani haqiqatan la majaz. Hissan zenyewe zile siku umeziona kama zimekuwa zime squeeze hapo kwa hapo, na mtaona katika mwaka huu au mwaka ujao, ndani ya mwaka mmoja huu wa kizungu kutakuwa na Ramadhani mara mbili. Yani moja inaweza ikaanza mwanzo mwanzo, nyingine ikaanza mwisho mwisho, yani Disemba na Januari yake zikakutana pale, na mambo tunakwenda. Lakini pia wanasema maanan au hisan. Shurahul hadithi wanasema kukaribiana kwa zama ni ule wakati wetu kuondoshwa baraka, ule wakati wetu sisi tuliokuwa nao baraka zimefutwa, ni wakati ambao haujabariki, hauna baraka, hauna baraka. Utamwona mtu mwenye mali mapesa mingi bado anamkabakoo maskini, amchukulie kile kidogo alichokuwa nacho, anamdhulumu yule ambaye mwenyewe jasho linamvuja kwa sababu ya kwenda kuwalisha watoto wake mlo mmoja, na yeye anambana huyu, wakati yeye anaitwa milionea, bilionea. Mzee wangu alinitolea hadithi hizi, ni hadithi za wazee wengi wanaziita sadiki ukipenda, lakini ndani kuna hikma. Anasema zamani bwana mmoja alikwenda akasikia sauti ya istighatha, kuna mtu anaomba msaada, anasema maji, anataka maji. Kakimbia na dumu lake la maji kwenda kumpa mtu maji asije akafa kiu. Anasema alipofika akaliona joka kubwa limo ndani ya mto, alafu ndani ya kanwa lake na domo lake kumejaa maji na bado linaitisha maji. Yaani mdomoni kuna maji, yeye mwenyewe yumo ndani ya maji, alafu anasema maji, anataka maji. Anasema nini maana ya picha hii? Anasema hawa ni watu ambao akhiru zamani watakuja. Mtu atakuwa kama hivi ili joka, yeye yuko kwenye pesa na bado anatafuta pesa na bado anadhulumu kwa ajili ya pesa na bado yeye hafanyi haki katika pesa. Yeye yuko ndani ya maji, kisha mdomoni kuna maji, kisha bado analia maji. Ni nani mliyemsikia ameshakuwa tajiri sana mpaka sasa hivi kaeka mguu juu ya mguu anasema basi kutafuta hela mimi basi tena? Sisemi kwamba ni haramu kufanya biashara, lakini ni mifano ambayo tunaiona katika hii dunia inatufunza. Tafuteni hela, tafuteni pesa, lakini za halali. Msiwanyang'anye wadogo, msiwadhulumu ambao hawana. Wasaidieni wengine kufikia katika level mlofika. Wapeni nyingine neema ambazo Mungu amewapa, wafungulieni na wengine njia ili wapate kuona watafikaje pahala mlipofika nyinyi. Kuwa mwema kwa wengine. Idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam bi annaha tataqallabu. Hivi ndivyo anavyosema Imamu Shafi'i. Kiyama hicho kinakuja na mifano hai tumeonyeshwa. Sasa hivi tuko katika zama za akhiri zaman, zama za mwisho mwisho. Kila alichokizungumza Bwana Mtume tunakikuta, bado yale makubwa makubwa tu, lakini nayo yatatokea. Kama yapi? Siku hiyo tutapambaukiwa, tutaona jua limechomoza kutoka mashariki. Baada ya kuswali salatu alfajri Masjid Nuru Muhammad, Jami' Nur al-Muhammadi, watu watatoka salatu alfajri, wakiangalia wanaona jua linatoka upande huu, linaanza kurambaramba mawingu, linachomoza. Tatluu shamsu min maghribiha. Siku hiyo itakuwa mlango wa toba unaanza kufungwa. Siku hiyo hata ukisilimu Hukubaliwi, kwa sababu kila kitu kimekuwa shut down.